Kiongozi, kama unavyofahamu, ustawi wa jamii pamoja na wadau wengine tulikuwa tunajitahidi kupunguza na kufuatilia swala la watoto kuishi na kufanya kazi mitaani. Lakini tukiwa tunaendelea kufanyia kazi swala hilo, tumegundua wapo watoto ambao ni wanafunzi wako mashuleni, hususan shule za msingi, ambao wameandikishwa shuleni, lakini bado wanazurura mtaani, wanarandaranda mitaani. Unafikiri nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine basi hili swala la utoro linadhibitiwa ili watoto wasiendelee kuwepo mtaani?
Mimi naitwa Mwalimu Martin Nkwabi, afisa elimu wa mkoa wa Mwanza, au siku hizi wanaitwa katibu tawala msaidizi sehemu ya elimu na mafunzo ya ufundi. Sasa moja ya mambo ambayo tungependa yasaidie kuimarika kwa taaluma katika shule tunazozisimamia ni kuondoka kwa utoro. Utoro una madhara makubwa sana, kwa sababu ili mwanafunzi anufaike na programu yoyote ile ya mafundisho, lazima kwanza awe eneo la kufundishiwa. Kwa hiyo hata kama una programu nzuri namna gani, kama mwanafunzi hayuko darasani au hayuko mahali pa kufundishia, hiyo programu haimnufaishi. Wewe ajiri walimu wa kutosha, uwe na vitabu vya kutosha, uwe na infrastructure za kutosha, kama mwanafunzi hayupo darasani, hiyo yote ni hasara. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wa kuhakikisha wanafunzi wanakuwa darasani. Ndio jambo. Sasa kuna tafiti zimefanyika kuzungumzia utoro. Utoro, walio wengi wanaona kwamba karibu 60% ya vyanzo vya utoro ni familia anayotoka mwanafunzi. Asilimia kama 30 ni shule anayosomea mwanafunzi. Na kama 10% ni tabia ya mwanafunzi mwenyewe. Sasa familia zinachangia vipi? Familia zina mambo mengi. Kuna mahali ambapo mtoto ndiye chanzo cha uchumi wa ile familia, kwa hiyo yeye ndiye anakaanga samaki, anaenda kuuza, yeye ndiye anauza mandazi na kadhalika. Kuna mahali ambapo mtoto anabakizwa shule nyumbani kulea wadogo zake wakati wazazi wameenda kwenye minada ama kwenye kilimo ama kwenye ufugaji. Kuna mahali ambapo wazazi ni wagonjwa, kwa hiyo mwanafunzi anabaki nyumbani kuwauguza. Kuna mahali ambapo kwa sababu za uelewa mdogo kuhusu umuhimu wa elimu, wazazi wanamzuia tu, hawana sababu nyingine, basi tu. Na hiyo iliwahi kunitokea wakati fulani, amekuja mzazi mmoja ananiambia, bwana, sasa wewe utakaa na hawa wanafunzi siku zote, tunakupa Jumatatu mpaka Ijumaa, tugawane. Walau waje kwako Jumatatu mpaka Alhamisi, hii siku moja Ijumaa na mimi uniachie nimtumie. Sasa ukiangalia yale maoni ni kwamba mzazi hajaelewa umuhimu na malengo ya elimu. Sasa hilo ni eneo la wazazi kuchangia utoro. Na kusema kweli hiyo ina mchango mkubwa, kama mzazi afuatilii na wanafunzi hawatakuja shule. Lakini mimi nataka nichukue muda kuzungumzia mchango wa shule ambao huo shule inaweza ikauondoa. Ikiuondoa tunaweza kuokoa utoro kwa 30%.
Sawa kabisa.
Hapo ni mchango mkubwa sana. Sasa shule zetu zinaweza kuwa hazijui kama zinachangia utoro. Shule zinachangia utoro kwa njia mbalimbali. Ya kwanza ni shule kutoa adhabu bila kuchagua muda mwafaka wa kuitoa. Kwa mfano, mwanafunzi anachelewa kuja shule, hahesabu namba. Namba tunahesabu saa moja. Yeye asipokuwepo saa moja hata hesabu namba. Lakini zoezi la kuhesabu namba ni dakika 10. Kwa hiyo akifika saa moja dakika 10 amechelewa namba. Lakini atashiriki usafi, baadaye ataenda paredi, atakwenda darasani. Mwalimu wa zamu huyo anachukua fimbo na kikaratasi chake, anakwenda kutafuta wachelewaji saa 2:30 mwalimu anafundisha. Wakati mwalimu mwenzake anafundisha, yeye anamsimamisha, mwalimu samahani, hebu ngoja kwanza. Anaingia ndani. Haya sasa anatafuta watoro, wachelewaji. Waliowahi ni 12, waje mbele. Wanaobaki anaanza kuwatandika viboko. Hicho kitendo si tu kinapunguza dakika za mwalimu kufundisha, lakini zinamfanya mwanafunzi atakayechelewa kesho yake asiingie darasani kabisa, kwa sababu anajua wakati akiwa darasani mwalimu wa zamu atapita. Kitendo hicho kinamfanya mwanafunzi avizie mwalimu wa zamu, anaangalia ni wakati gani ataingia darasani. Kwa hiyo hatakuwa darasani, atakuwa nje.
Huko nje anakokuwa ndipo kuna bangi, ndio kuna sigara, ndio kuna video kuangalia sijui picha za ngono na kadhalika. Huyu mwalimu angeweza kuchagua muda mzuri wa kutafuta wachelewaji. Angeweza kuwatafuta wakati wa break, angeweza kuwatafuta wakati wa paredi ile ya jioni, wanataka kwenda nyumbani, akatafuta hao wachelewaji, kama ni kuadhibu akawaadhibu. Lakini eneo la pili linalochangia utoro ni ufundishaji mbaya. Hivi sasa walimu wetu, ukifika muda wa kwenda kwenye kipindi, anabeba kitabu cha kiada, andalio la somo, dasta, nukuu za somo na viboko. Yaani mwalimu anaamini kwamba atakapokwenda kufundisha atapata mtu wa kuchapa. Kwa nini anaamini? Kwa nini we mwalimu unaamini kwamba lazima uchape mtu unapofundisha? Kwa nini unaenda na fimbo? Kwa nini usiende na vifaa vyako vya kufundishia? Kama litajitokeza tatizo linalohitaji adhabu ya viboko, kiboko kikukute darasani. Kwa nini wewe unakwenda nacho? Ukienda na kiboko, mwanafunzi anahusianisha adhabu na ufundishaji wako. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mwalimu fulani yeye akija lazima watu wachapwe ndio wafundishwe. Na kwa kuwa umeenda na kiboko, lazima utatafuta mtu wa kuchapa kwa sababu umeenda nacho. Mwalimu anayejitambua alipaswa kwenda na vifaa vya kufundishia, sio kiboko. Sisemi kwamba mwanafunzi hawezi kufanya makosa akahitaji kuchapwa wakati somo linaendelea, inawezekana, lakini fimbo itafutwe kipindi hicho, sio kwenda nacho. Lakini tuna shida ya adhabu mbaya shuleni. Adhabu mbaya. Yaani walimu wanatoa adhabu inayomfanya mwanafunzi asipende kabisa kukanyaga shule, adhabu aliyoipata. Na hapa nataka kutoa mifano michache ambayo mimi nimeiona, wala sio kwamba nimeishuhudia mimi mwenyewe kwenye maeneo niliyopata kusimamia kama kiongozi wa elimu. Safari fulani mwanafunzi mmoja alichelewa kutoka nyumbani, alikuwa mwanafunzi wa bweni. Kutoka nyumbani kwenda shuleni kwa siku mbili, akapewa adhabu ya kufyatua matofali 300. Mwanafunzi yule akatoroka shule. Tulipompata tunamuuliza mwalimu, hivi hii adhabu ulimpa? Ndio. Tunamuuliza mkuu wa shule, kwa mfano angeitekeleza angetumia siku ngapi? Akasema kama siku 26 mpaka mwezi. Kwa hiyo wewe unarekebisha utoro wa siku mbili kwa kumuondoa mwanafunzi zaidi mwezi mzima. Adhabu mbaya. Kuna sehemu zingine tena hii naiona mpaka kwenye shule za private, wanafunzi wanachapwa kwa conveyor belt, walimu wanajipanga mstari, huyu anachapa viboko viwili, huyu viwili, huyu viwili, huyu viwili. Mwanafunzi wa namna hiyo hawezi kuja shuleni kesho yake. Kuna wengine wanatoa adhabu, nimeiona kuna mwanafunzi amesimamishwa kati ya kusimama na kuchuchumaa, yuko katikati hapo kwa saa 3. Alipokuja kuachiwa hawezi kutembea. Nyie mliona kule Kagera kuna mtu alichapa wanafunzi miguuni, anachapa kwenye nyayo. Ukimchapa mwanafunzi kwenye nyayo, si tu atachukia shule, lakini hawezi kuvaa hata viatu. Kwa hiyo kesho hatakuja shule. Kwa nini? Amepiga kelele. Kwa hiyo adhabu ya mwanafunzi kupiga kelele, akae nyumbani wiki nzima na kuuguza vidonda. Adhabu mbaya shule zinaondoa wanafunzi shule. Lakini kuna adhabu ambazo hazina maelezo ya kutosha. Mwalimu anamwambia mwanafunzi, nenda kalete moram. Sawa, shuleni kuna mashimo, kuna haja ya kupata wanafunzi wenye makosa wajaze moram, lakini mbona uwaelezi waitoe wapi? Kwa mfano mtu hapa mjini hapa Mwanza unamwambia mwanafunzi nenda ulete moram ndoo 5, atatoa wapi? Adhabu yako ilipaswa kuwa na maelezo, kwa sababu huko anakoenda kuifuata, kwa sababu hajui anakoenda kutafuta, anaweza kakaa siku 2 siku 3 anaitafuta, na katika kutafuta akaacha shule kabisa. Mwambie kalete moram. Moram yenyewe inapatikana nyuma hapo ya darasa. Wewe unamwambia kalete moram na unajua haipatikani kwa njia ya karibu. Wengine wanasema nenda kalete mbolea madebe mawili. Atoe wapi? Mweleze anakotoa hiyo mbolea, mwambie kwamba mbolea iko mahali fulani, kaifuate kule. Na uweke na mwalimu wa kumsindikiza ili awe salama. Adhabu zilizo na maelezo hazina ufafanuzi, itatekelezwaje? Yaani hata yeye mwenyewe mwalimu ukimuuliza hii adhabu uliitoa lakini nilikuwa nataka itekelezweje, hana maelezo. Lakini jambo lingine ni usimamizi mbaya wa nidhamu ya wanafunzi shuleni. Pale shuleni kuna wanafunzi wenye umri mkubwa na kuna wenye umri mdogo. Kuna wanafunzi wenye nguvu na wasio na nguvu. Kama mwanafunzi mwenye umri mkubwa au mwenye nguvu atampiga Au kumnyanyasa, amnyang'anye begi au juisi yake mwanafunzi mwenye umri mdogo. Huyu mwanafunzi mwenye umri mdogo akaenda kutoa taarifa kwa mwalimu wa zamu au mwalimu wa darasa, asisaidiwe, ambayo inajitokeza mara nyingi. Mtoto anakwenda kwa mwalimu, mwalimu nimepigwa, anaenda kwa mwalimu wa zamu, anaenda kwa mwalimu wa zamu, anaenda kwa mwalimu wa darasa, anaenda kamtafute mwalimu wa nidhamu, mimi usinisumbue. Ukifanya hivyo, yule mwanafunzi aliyeonewa anaamini kwamba eneo hili la shule si salama kwangu. Anaweza kaamua kwenda nyumbani ili akashtaki kwa kaka yake au kwa mamake, lakini ndio utoro wenyewe, kwa sababu anapoondoka huku ufundishaji unaendelea. Lakini huyu aliyemuonea, kwa sababu hakuadhibiwa, atamuonea mwingine kesho na mwingine kesho kutwa. Kwa hiyo ile shule kwanza inajaza watu wenye tabia mbaya, lakini kila atakayeonewa ataondoka shuleni kwa sababu haoni kama yuko salama. Anakuja na juisi yake ananyang'anywa, hana mahali pa kushtaki. Shule ingeweza kuondoa hiyo kwa kuhakikisha kila mwanafunzi anayefanya makosa anaadhibiwa. Lakini shuleni kuna changamoto ya njaa. Wanafunzi hawana chakula. Njaa inasababisha wanafunzi si tu wapoteze utulivu darasani anaposikiliza, lakini inamsababisha aondoke aende. Na hii tumewambia wazazi, sheria inataka wazazi wachangie chakula cha mchana, hawafanyi hivyo. Wazazi wanaweza kuondoa utoro unaotokea pale shuleni kwa kupeleka chakula pale shuleni. Na kusema kweli jambo liko ndani ya uwezo wao, kwa sababu wakiwa nyumbani wanakula. Akili yenye afya lazima itokane na mwili wenye afya. Tuna changamoto, shule hazina vivutio, yani hazina vitu vya kuwafanya wanafunzi wabaki pale shule. Kuna shule haina hata ngoma moja, haina hata mpira, haina hata kiwanja, hata kwaya. Basi hivyo vifaa vyote una. Iko mjini, hiyo shule haina viwanja vya michezo, hata kwaya. Kwaya wanafunzi wakaimba kwaya. Huna. Paredi, wanafunzi hawawezi kucheza, kukimbia mchaka mchaka, hawezi kuimba nyimbo za kukuza uzalendo wao, wakapenda shule. Shule zinaweza kupunguza utoro kwa kuwa na vivutio pale shule, kwa kuwa na maua, kwa kuwa na vivuli ambavyo mwanafunzi atapumzika pale asome. Lakini tuna changamoto ya njia mbaya za kufundishia. Kuna walimu wanafundisha vibaya, yani anapoingia darasani ufundishaji wake haumfanyi mwanafunzi kutamani kukaa darasani. Ufundishaji ambao wanafunzi wanadhalilishwa, wanatukanwa, wanasababisha wengine wawazomee. Wakati fulani kuna mwalimu alikuwa anawaambia wanafunzi, mwalimu akiuliza swali, mwanafunzi akijaribu kulijibu akaelekea kukosea, mwalimu anamwambia hebu nyamaza, acha wanaume wajibu. Hata kama huyo mwalimu mwanafunzi mwenyewe ni wa kiume, anamwambia acha wanaume wajibu. Sasa akisema vile, wanafunzi wote wanamzomea yule aliyeambiwa acha wanaume wajibu. Hii kwanza inaua moyo wa kujifunza, kwa sababu mtu ambaye hana uhakika na jibu hatanyoosha mkono, kwa sababu anajua akinyoosha ataitwa mwanamke. Lakini la pili, kule kuzomea kwa watoto hakuishii pale kwenye kipindi, kunaendelea kuzomea. Hii inaweza kumfanya mwanafunzi akachukia kuja darasani.
Hata nje ya darasa.
Lakini chanzo ni ufundishaji mbaya. Walimu wanatakiwa kuwa na njia bora za kufundishia zitakazowafanya wanafunzi wawe sehemu ya ujifunzaji, wafurahi anapokuwa darasani. Na mimi nashangaa, mimi wakati nafundisha darasani sikuwahi kumchapa mwanafunzi aliyechelewa kuingia darasani wakati mimi nimeshaingia. Sikuwahi kumchapa. Hata kama nilijua kwamba huyu alikuwa nje anacheza, sikuwahi kumchapa. Sababu ya kutomchapa ilikuwa hii kwamba huyu pamoja na kwamba alikuwa nje anacheza, anatamani kusikiliza kipindi changu. Kwa nini asingeendelea kukaa nje? Mwanafunzi anakuja anakuta umeanza kufundisha, jasho linamtoka, anataka kuingia darasani. Akifika unaanza kumwambia ulikuwa wapi? Mimi naingia, wewe ndio naingia. Lala. Huyu kesho ukiingia akiwa nje hataingia.
Aingie sawa kabisa.
Na walioko darasani wameshagundua kwamba huyu mwalimu akishaingia, ukiingia unachapwa. Kwa hiyo na wenyewe ikitokea ukaingia darasani kabla wao hawajaingia, hawataingia. Mimi mwanafunzi alikuwa akichelewa kuingia darasani, akaingia nikiwemo, nilikuwa nataka akae mbele. Nasema ngoja huko nyuma utawasumbua wenzako. Naambia wale wa nyuma, hebu sogeeni nyuma, huyu mwacha akae mbele hapa, huyu anataka kusikiliza. Nilikuwa narudi nyuma walau nusu dakika yale ambayo tumeshajifunza, ili wafanya wanafunzi wangu wa somo la jiografia wapende kuingia darasani, hata kama wakijua nipo wote. Kwanza wanajua hawatachapwa wakati nafundisha, na wanajua hata wakichelewa nitaruhusu waingie, kwa sababu nia yangu sio kufundisha madawati, ni kufundisha wanafunzi. Sasa kwa nini anaingia amekuja kujifunza, wewe unamrudisha, unasema wakati naingia ukuwemo.
Japo wanafunzi wanaonifahamu vizuri wanajua nilikuwa mwalimu mkali sana nje, lakini sio darasani, kwa sababu lengo la mwalimu ni kufundisha wanafunzi. Lazima mwalimu achukue hatua zozote zinazowezekana kuhakikisha wanafunzi wanakuwepo darasani. Tunachotaka kusisitiza ni kuwepo kwa shule salama. Kila mwanafunzi awe mhalifu, awe mgonjwa, awe mfupi, awe na nguvu, asiwe na nguvu, ajione yuko salama anapokuwa shule. Na maana tunasisitiza umuhimu wa kuwepo kwa vitu hivi vitengo vya ushauri nasaha. Tunataka walimu wajifunze mahitaji tofauti tofauti ya wanafunzi na hivyo wachague njia bora ya kuwasaidia. Kama mwalimu hajui wanafunzi wake, hajui anayeishi na mama wa kambo na anateswa, hajui ambaye asikii, yeye anamuona tu yupo kumbe asikii, mwalimu na hajui kwamba mwanafunzi asikii, hajui mwanafunzi ambaye ana changamoto ya kuandika kwa sababu anatemeka, hajui changamoto ya mwanafunzi mmoja mmoja, hayuko kwenye nafasi nzuri ya kumsaidia mwanafunzi huyu. Ualimu ni zaidi ya kufundisha. Walimu ni uzazi. Unatakiwa kuwa mzazi, unapaswa kuwa mlezi, unapaswa kuwa mlinzi, badala ya kuwaona wanafunzi kama njia ya kupeleka kwenye mshahara peke yake. Sasa kuna hii 10% nimesema ya utoro unaotokana na tabia za wanafunzi wenyewe. Hii ni njia rahisi sana ukitaka kuiondoa hii ni rahisi sana. Ni uhusiano tu kati ya shule na wazazi. Ikitokea shule ikawa na uhusiano mzuri na wazazi, tabia ya mwanafunzi ya kwake, kwa sababu nataka kusema unakuta shule ina mazingira mazuri, nyumbani mwanafunzi anamsupport, lakini mwanafunzi mwenyewe hapendi shule. Ipo hiyo. Yeye akifika hapo katikati, shule inafikiri yuko nyumbani, nyumbani wanafikiri yuko shuleni, kumbe mwanafunzi yuko kati ya shule na nyumbani. Kuna mahali anaangalia video, kuna mahali anacheza mpira, kuna mahali yuko kwenye vijiwe anatia story, kuna mahali anavuta sigara. Hiyo inamalizwa na kuita majina. Ukiita majina asubuhi na jioni kama sheria inavyotutaka, na wale wanafunzi wasiokuja shuleni kwa siku mbili ukatafuta wazazi wao, wazazi wakiitwa wakasema huyu alikuja shuleni, akaulizwa wewe ulikuwa wapi? Asipate jibu, kwa sababu hawezi kusema nilikuwa shuleni kwa sababu mwalimu yupo, hawezi kusema nilikuwa nyumbani kwa sababu mzazi ndiye anayelalamika. Kesho yake mwanafunzi huyo atakuja shuleni kwa sababu ameshagundua kuna uhusiano na mawasiliano kati ya shule na familia yake. Hiyo inamaliza changamoto. Kwa hiyo kama kila mmoja, wazazi, shule na wanafunzi, tutakuwa kwenye nafasi zetu ipasavyo, tutaondoa kwa kiasi kikubwa tatizo la utoro. Asante.